Jama, swali kubwa ni kosa lipi ambalo AKA alimfanyia Diamond Platnumz mpaka leo? Kwa sababu Waswahili wanasema Diamond Platnumz anachokifanya mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram sio poa, sio sawa, na ukizingatia pia watu wengi tulikuwa tunategemea tutaona kitu gani ambacho labda Diamond Platnumz atazungumza, kwa sababu tulijua jamaa ameguswa kinoma noma na msiba wa msanii huyu AKA kutokea South Africa, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida mpaka sasa hivi mimi na wewe tunavyozungumza, Simba Diamond Platnumz amepiga kimya tu, yupo quiet. Sasa nafikiri utafahamu mengi kutokea hapa hapa Hot Chamber, kwa sababu moja kati ya swali ambalo limekuwa kubwa ni hili hapa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Unakumbuka vizuri moja kati ya hit song ambayo imewahi fanya poa kutokea kwa korabo ya Tanzania pamoja na South Africa, basi ni pamoja na ngoma hii hapa inaitwa Make Me Sing. Humu ndani alikuwepo Diamond Platnumz pamoja na brother wa kuitwa AKA kutokea South Africa, marehemu ambaye kiukweli tunafahamu kile ambacho kimemkuta hapa ni mara baada ya kupigwa risasi na kupoteza maisha, na umesikia story nyingi sana zinaendelea hapa katikati, lakini hiyo yote sio story yetu ya leo. Leo ni juu ya kile ambacho kinaonekana kufanywa na Simba Diamond Platnumz, kwa sababu unafahamu hakuna kitu kinaumiza kwenye mziki kama wasanii kuondokewa na msanii mwenzao, haijalishi anatokea taifa gani. Lakini kubwa zaidi ni licha ya AKA kutokea South Africa, ni jamaa ambaye tumewahi kuona ukaribu wao mzuri tu na Diamond Platnumz mpaka ukapelekea wao kufanya ngoma ya pamoja, na vitu vingi vili happen kwenye hiyo ngoma. Ngoma ili hit sana, ngoma ilipendwa na watu wengi, na vitu vingi unavikumbuka ambapo vilifanywa kupitia hii time, na ilikuwa ni ngoma yako pendwa pia, naamini katika listi zako huenda umeisikiliza sana hiyo ngoma. Sasa hii hapa mimi ninavyozungumza na wewe, kama umeisahau flavor yake hivi, embu fanya kama kupita hivi kwenye mitandao ya kijamii YouTube pale, nafikiri ipo kwa Diamond Platnumz. Sikiliza kidogo ujikumbushie mbali kipindi hiko bana, Diamond Platnumz na AKA wanafanya jambo lao. Sasa wasanii wengi ambao wameshirikiana na AKA kwa namna moja ama nyingine, hata wale ambao hawakuwahi kukutana na mshikaji ama kufanya naye jambo lolote, wamezungumza vitu vingi sana, especially namna ambavyo wameguswa na msiba huu, lakini wengi wametoa pole zao, condolences za hapa na pale, japo mpaka sasa hivi sijaona msanii yoyote kutokea nyumbani kwetu Bongo Tanzania ambaye amepata nafasi ya kufunga safari kwenda South Africa kufahamu chochote. Lakini pia mpaka sasa hivi sijafahamu vizuri taratibu za msiba wa AKA zimekaaje kaaje. Nafikiri kwa sababu ni mauaji, ni kesi ambayo kidogo nafikiri itakuwa na mambo mengi, huenda taarifa zikachelewa au vitu gani vikatokea, tutafahamishana hapa hapa Hot Chamber. Lakini swali limekuwa ni kwa nini Diamond Platnumz amefanya hiki ambacho amekifanya wakati huu ambao South Africa wako kwenye wakati wa majonzi. Diamond Platnumz ndio kwanza anaendelea kuenjoy na baby mama wake Zuchu, lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz tangu matatizo haya yametokea, yeye hajaweza kuandika chochote. Hebu nisikilize pia vizuri kwenye hili. Hatuzungumzii ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye game, hatuzungumzii Diamond Platnumz kuwa msanii ambaye anaongelewa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Hapa tunazungumzia namna ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea Diamond Platnumz ataguswa kwa namna moja ama nyingine ama kuzungumza chochote, kwa sababu tunafahamu yeye na AKA walifanya nini. Japo kwa upande wangu mimi naweza nikazungumza kwamba maybe mshikaji ameamua kuumia tu kivyake vyake, kwa sababu sometimes maumivu si lazima uyaweke kwenye mitandao ya kijamii. Wengi tumeshazoea tukiona majanga tunayaona Insta, lakini kinachozingua zaidi ni kwamba wakati wasanii wengine wanaendelea kutoa pole zao kwa AKA na wa South Africa kiujumla, Diamond Platnumz ameendelea kuposti challenge za ngoma tofauti tofauti, mfano ngoma ya Zuchu, show za Zuchu, lakini pia jana ndio tumeona pia inapostiwa hiyo video clip ambayo Diamond Platnumz akiwa anazungumza na Zuchu, lakini kuna nyingine picha ambayo aliposti Zuchu akiwa amelala, amemlalia Diamond mguuni hivyo wanapiga zao story, hawana hili wala lile. Sasa mashabiki wengi wamekuwa wanahoji kwamba labda Diamond Platnumz na AKA wamewahi kugombana, na hatufahamu kwa sababu Simba bwana amekuwa jamaa ambaye akigombana na msanii mwenzake anapiga kimya tu, anaendelea na harakati zake. Nafikiri hii ndio iliyojitokeza mpaka sasa hivi. Watu wengi wanahisi hawa jamaa maybe wana beef lao, lakini kwa sababu time bado ipo, tuendelee kusubiri. Maybe mnyama anasubiri kwanza aone foleni ipungue ya kutoa pole, baada ya hapo yeye pia atatoa pole zake kwa namna ambayo anaamini ni sahihi kabisa mpaka sasa hivi. So it's better mimi na wewe tukampa muda, halafu tuone kitu gani ambacho Simba Diamond Platnumz atakifanya kutokea mbuga ya Tandale pale, au vipi bwana? So mimi na wewe tuendelee kusubiri, huenda kuna chochote ambacho atakizungumza Diamond Platnumz. So Sio vizuri kuhukumu sana, lakini mpaka sasa hivi mashabiki naona mmewasha moto. Mimi wajuzeni tu kwamba M cool down and tuendelee kusubiri pia tuone kitu ambacho atakifanya Simba Diamond Platnumz. Though pia time imeenda bro. E bana, hivi ndivyo watu wanavyohoji, lakini nimekujuza kwamba mimi nafikiri maybe jamaa ameamua kufanya maamuzi kwa sababu si lazima kitu kikikuumiza eti uandike. Labda ameona wasanii wengi wanatoa pole, imemuuma, ameona hana cha kufanya, ameamua apige kimya tu. Unafikiri inawezekana kweli Diamond Platnumz akawa na ugomvi na AKA? Na kama wana ugomvi unahisi chanzo itakuwa ni nini? Kwa sababu kibongobongo pia wanasema mpe title to headline, atakuja nayo mwenyewe. Bana, sa mimi naitwa Samba, let me say out media hapa, endelea kuitazama na kuenjoy.